Kama ilivyozoeleka kuitwa, lakini zaidi sana Dominika ya nne ya Pasaka imewekwa kuwa Dominika ya kuombea miito duniani. Dominika inaombea miito ya upadri na utawa. Zaidi sana tunapoombea Dominika hii, tunapoombea miito ya upadri na utawa, tuombee pia ule wito wa ndoa ambao ndio chanzo cha miito mingine yote. Lakini katika yote sisi sote tunaelekea katika ule wito mkuu, yaani wito wa kuwa watakatifu. Jiombee sisi wenyewe kule aliko mchungaji wetu, yaani Kristo anayejiita mchungaji mwema, nasi tuweze kuwa wachungaji wema na tufike huko aliko yeye mchungaji wetu mwema. Ndugu zangu, tukiri sasa dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwenye furaha za mbinguni, kusudi sisi kondoo wako wanyonge tufike huko alikotoka mchungaji wetu shujaa, na upokee shukrani za watumishi wako wanazokuletea pamoja na ndugu zetu hawa kidato cha sita. Uwajalie maandalizi mema na ufanyaji mwema wa mitihani yao, na hawa ndugu zetu marehemu wasamehe makosa yao na kuwapokea kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo na Barnaba walitoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi. Sinagogi lilipofumukana, Wayahudi na waongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibishana na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana. Nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Somo la kitabu cha Ufunuo. Wakati ule mimi Yohane niliona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Mmoja wa wale wazee akiniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatenda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Neno la Bwana.
Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu moja. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, kama nilivyoanza katika utangulizi kwamba leo ni Dominika ya nne ya Pasaka, mwaka huu C wa Kanisa. Mama Kanisa katika Dominika hii ya nne ya Pasaka ameweka kuwa Dominika ya kuombea miito duniani. Dominika hii ya nne ya Pasaka inaitwa Dominika ya Mchungaji Mwema. Kadiri ya tulivyosikia katika masomo yetu, somo la Injili pamoja na somo la pili linaeleza kinagaubaga juu ya uchungaji huo mwema wa Kristo, kwamba Kristo anajiita yeye ni mchungaji mwema. Kristo anasema kondoo wake wanaisikia sauti yake na wao wanamfuata, akitofautisha na wanyama wengine, kwamba angeweza kuita yeye mchungaji mwema, badala ya kusema kondoo wake waisikia sauti yake, angeweza kusema mbuzi wake, angeweza kusema ng'ombe wake, angeweza kusema simba wake, angeweza kusema chui na wanyama wengine wakali. Lakini anatumia mnyama kondoo, akichukulia sifa za kondoo zikoje, kwamba kondoo ni mnyama mpole, kondoo ni mnyama mtiifu, kondoo ni mnyama msikivu, tofauti na mbuzi. Wengi tunawafahamu mbuzi, waswaga pamoja wakati wa kuchunga, hawana utulivu ule wa kutembea pamoja, wa kukaa pamoja, bali kila mmoja anasambaa kadiri apendavyo yeye na urukaruka apendavyo yeye. Au simba, chui mara nyingi wanakuwa marafiki pindi wanapopata mawindo yao. Na hivi unaweza ukawa rafiki wa chui au wa simba akiwa ameshiba na unamletea vitu fulani akiwa bado mdogo. Kadiri muda unavyozidi kwenda, akipata njaa hakumbuki yale kwamba huyu aliniletea chakula, huyu ananilea, huyu ananitunza. Humgeuka na uweza kumrarua hata yule mchungaji wake. Na ndiyo maana Kristo anaachilia mbali hawa wanyama wengine, anajifananisha yeye na kondoo, na wafuasi wake hawa anasema ni kondoo. Zaidi sana anasema huko hao kondoo hao alionao hao ni baba yake aliyempatia, na wao wanaisikia sauti yake na halafu wanamfuata. Maana yake angekuwa mkali, angekuwa mchungu, angekuwa mkatili, hawa kondoo wasingeweza kumfuata hata mara moja. Wapendwa katika Kristo, pia katika somo la kwanza mitume wanaendelea na shughuli yao ya kuhubiri Injili kama ilivyo ada yao, kama ilivyo kawaida jinsi walivyoagizwa na Yesu Kristo pindi alipofufuka. Sasa tunapoendelea na sherehe za Pasaka, Kristo anaanza kuwapa nguvu hawa mitume. Wanahubiri kwa Wayahudi, wanahubiri kwa watu mbalimbali, lakini inaonekana jinsi walivyopokea imani ni tofauti na jinsi ambavyo ilidhaniwa, kwamba badala ya kuanza kuipokea imani kwa nguvu, inaonekana hawa Wayahudi walikuwa wanawapinga wafuasi wa Kristo, wanawapinga hawa mitume, wanawapinga neno lao ili wasionekane wanajipinga wao wenyewe. Toka mwanzo tunakumbuka kipindi kile cha Kwaresma, siku ile ya Ijumaa Kuu, wamemuua Kristo. Walipomuua Kristo, kadiri ya wao waliona wamekwisha maliza shughuli yao, na hivi wametenda yote jinsi ilivyotakiwa wayatende. Lakini Kristo alipokuja kufufuka siku ile ya Pasaka kutoka wafu, bado waliupinga ule ukweli wa ufufuko wa Kristo. Hawakukubaliana kwamba Kristo kafufuka. Ndio maana tuliona mahali wengine mpaka wanatoa fedha kuwaonga maaskari waseme kuwa wafuasi wake wamemuiba, manake wanapingana na ukweli huo wa ufufuko wa Kristo. Sasa ili wasionekane kuwa walichotenda ni sahihi na ni sawa, wakawa wanapinga hata wale wanaohubiri Injili, hata wale wanaomtangaza Kristo. Ndio maana sasa Paulo na Barnaba wanahubiria hawa, lakini bado wanawapinga. Watu mbalimbali waliposikiliza, watu mbalimbali walipenda kusikia habari hiyo njema, lakini wao hawakutaka kabisa iendelee kwa watu mbalimbali. Ndio maana Paulo na Barnaba wanawaendea sasa watu wa mataifa, wanaamua kuanza kuwahubiria watu wengine wawatangazie habari njema. Na hawa watu wa mataifa wanafurahia kuja kwa hii habari njema, wanajisikia raha sana, kwa maana walifikiri habari njema ilihubiriwa kwa Wayahudi tu, wao hawakuhusika na hiyo habari njema. Na hivi wanapokuja na kwao wanajisikia faraja, wanajisikia nao hawajatengwa na ule ulimwengu, na hivi wanajiona ni mojawapo ya wateule wa Mwenyezi Mungu. Na mmoja wa wazee akamwambia kumshirikisha kwamba hao unaowaona hao unaowatazama ni wale ambao walipata dhiki walipokuwa huko duniani, ni wale ambao waliteseka sana walipokuwa huko duniani, ni wale ambao walijitoa maisha yao kwa ajili ya wengine, na hivi sasa wako mbele ya Mwanakondoo wakishiriki ile furaha ya Mwanakondoo, wakishangilia pamoja na Mwanakondoo. Ni hawa ambao wameyafua mavazi yao katika damu ya Mwanakondoo na yamebadilika, badala ya kuwa mekundu yamekuwa meupe, na hivi wanashiriki hii furaha ya Mwanakondoo. Anasema hawa hawataona njaa tena, hawa hawataona kiu tena, bali watakuwa wanafurahia maisha. Haya ni maisha ya utakatifu, haya ni maisha ya furaha, haya ni maisha ambayo wale ambao wameteuliwa na wametenda yaliyo mema hapa duniani wanapata sasa thawabu kwa hayo waliotenda na hayo waliowatendea watu wengine. Hao ndio hao tunaowaita watakatifu. Na hawa anasema huyu mwanakondoo aliye katikati yao na katika hicho kiti cha enzi hatawaacha, bali atawachunga vema. Huyu mwanakondoo atawaongoza katika chemchemi za maji. Huyu mwanakondoo atawaongoza katika malisho yaliyo bora zaidi, na hivi wataishi kwa raha. Na huyu mwanakondoo atawapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye atayafuta machozi yao yote katika macho yao, machozi yapi ambayo waliyapata walipokuwa huko duniani, walioyapata walipokuwa wanateseka na kuhuzunika hapo duniani. Sasa Kristo mwenyewe anatambuliwa kuwa ni mwanakondoo ameketi katika kiti cha enzi, na ndiyo maana sasa katika uhusiano huu wa Kristo kuonekana ni mwanakondoo, katika Injili sasa ya leo, Kristo mwenyewe anajiita yeye ni mchungaji mwema. Yeye ni mchungaji mwema akijifananisha na wachungaji wengine. Maana yake anapotaja upande huu kwamba kuna wachungaji wema, inawezekana wapo wachungaji wasio wema, wapo wachungaji walio waovu, wapo wachungaji walio wabaya. Na hivi akajitofautisha na hawa wachungaji wengine, yeye ni mchungaji mwema, na kondoo wanamfuata huyu aliye mchungaji mwema, wanaisikia sauti yake, wanaongozana naye na wanaendana naye. Na hivi anasema hawa kondoo hawatapotea kamwe. Baba aliyempa hawa kondoo atawatunza na atakuwa nao na kuwapatia uzima wa milele. Na hivi kuishi kwao, kutembea kwao, kupumua kwao kunategemeana sana na namna mchungaji mwema anavyowaelekeza na jinsi anavyowapeleka. Zaidi sana anasema Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kumpokonya hawa kondoo kutoka katika mikono ya Baba yake. Na hivi kwa nini hawezi kumpokonya? Kwa sababu Ya kwamba Baba aliumba, Mungu Mwana ndiye aliyewakomboa kondoo, na hivi anawaongoza hawa, hawezi kumtofautisha na kondoo wake. Wapendwa katika Kristo, nimesema katika utangulizi kwamba Dominika ya leo ni Dominika ya mchungaji mwema, kama tulivyosikia Kristo mwenyewe akijitambulisha na kujieleza kwamba pamoja na kuwa yeye ni mchungaji mwema, hawa kondoo wanamfuata. Mama Kanisa ameifanya Dominika hii ya mchungaji mwema kuwa Dominika ya kuombea miito duniani. Mwaka 1964 Baba Mtakatifu alitangaza rasmi kwamba kila Dominika ya nne ya mchungaji mwema itakuwa Dominika ya kuombea miito mitakatifu, wito wa upadri na wito wa utawa. Zaidi sana katika kuombea hii miito tuweze kupata wachungaji walio wema, tuweze kuwaombea hawa wachungaji waweze kutenda na kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda wayatende na kuyatekeleza. Wawachunge hawa kondoo, waendane nao hawa kondoo kwa upole na kuwaelekeza jinsi Mwenyezi Mungu apendavyo yeye wayatende na kuyatekeleza hayo maagizo yake. Lakini tunapoombea hii miito mitakatifu, tusisahau pia kuombea hata ule wito ulio chanzo cha miito mingine, yaani wito wa ndoa. Tuwaombee wanandoa wote, tuwaombee wazazi waishi kwa upendo, waishi kwa mshikamano na ushirikiano wao kwa wao kwa ajili ya kustawisha miito mingine, maana watoto hujifunza kutoka kwa wazazi wao. Mzazi akiwa mkatili, manake na mtoto anajua ndio mtindo wa maisha huo. Mzazi akiwa mpole, na mtoto anajua ndio mtindo wa maisha huo. Na mara nyingi tulivyojifunza, yale unayojifunza ukiwa mtoto kwa wazazi wako, iliyo shule ya kwanza, ndio hayo ambayo mtu unaendelea nayo katika umri huo ulio mkubwa. Mengine huku ni nyongeza nyongeza tu, lakini mengi yanatokana na mrithi ule uliotoka nao katika familia. Maana yake kama wazazi ni wakatili wakatili hivi, wachoyo wachoyo hivi, hawapendi ushirikiano na wengine hivi, hawa huyu mtu anapoendelea kukua katika makuzi yake, naye anaweza akajenga hii tabia kwamba tabia ya mtu lazima uwe mkali mkali kidogo, uwe mkatili ili watu wakusikie. Lakini ukiwa mpole, ukiwa mkarimu, ukiwa mtaratibu, hii tabia pia inaweza ikachukuliwa na wengine, na hata hao uliochipua kutoka katika shina lako ambao watakuja kuwa wachungaji wa namna mbalimbali, nao watarithi tabia hizi na kuendana nazo na kuchukuliana nazo. Basi katika Dominika ya leo, hii Dominika ya mchungaji mwema, tunapoombea haya yote, tuombee zaidi sana ule wito wetu mkuu, wito wa kuwa watakatifu. Kwa ubatizo wetu sote tumeitwa tuwe watakatifu. Tutashiriki na huyu mwanakondoo kama tulivyosikia katika somo la pili na alivyoona mwenzetu Yohane katika Ufunuo, katika shangwe hiyo, kama tukiishi kitakatifu, tukitekeleza yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyatekeleze na tuyatende. Kuishi utakatifu haiji hivi, ni shughuli, lazima mambo mbalimbali yafanyike, na hivi wala si kazi ya ajabu sana. Watakatifu wengine ni wale ambao tunaishi nao katika jamii zetu, katika jumuiya zetu, jinsi anavyotenda mambo, jinsi anavyoshirikiana na wengine, jinsi anavyoshirikisha wengine. Basi hiyo ndiyo njia mojawapo ya kujipatia huu utakatifu. Tujiombee sisi wenyewe na tuwaombee wengine wawe wachungaji wema. Tunao wachungaji mbalimbali katika jamii zetu, manake wale wachungaji hawa ni viongozi mbalimbali, wachungaji katika makanisa, wachungaji katika serikali mbalimbali, wachungaji katika vyama vya siasa mbalimbali. Hawa wote tuwaombee wawe wema badala ya kuwa wabaya, kama Kristo alivyosema yeye ni mchungaji mwema. Maanake kuna wachungaji wengine ambao si wema, na hivi kama si wema wabadilike ule mtindo wao na muono wao uweze kuwa mwema. Inawezekana wachungaji wengine badala ya kutafuta suluhu ya matatizo mbalimbali ambayo jamii inayakumba, wanaanza kutengeneza matatizo zaidi. Badala ya kukaa na hawa kondoo wao na kujadili namna ya kutafuta suluhu za yale mambo ambayo yanazikumba jamii zao, wanaanza kutengeneza mambo mengine kwa manufaa yao wenyewe badala ya kuwa manufaa ya jamii nzima. Kwa mfano, baba mzazi katika familia tunategemea awe ndio dira, awe ndio mwongozo wa familia nzima. Inatokea shida.
Baba mwenyewe anasema hata mimi sijui. Watu wengi watamshangaa. Watoto wanategemea baba ndiye wa kwanza kutoa suluhu. Jamani, kwa tatizo hili tutafanya 1, 2, 3. Alafu baba anaulizwa anasema hata mimi mwenyewe sijui hilo kitu nifanyeje. Au amekuja mnyama mkali katika familia anavamia, baba unakuwa wa kwanza kukimbia nje mbio, badala ya kuwasaidia hawa wasisumbuliwe wala kuteseka kutokana na hii mnyama mkali. Au imekuja shida fulani, adha fulani, njaa imeingia, badala ya kuwasaidia hawa unaowachunga hao watoto, wewe unakuwa kwanza kukusanya na kujilimbikizia yale yote yawe ya kwako. Hawa wanapolalamika, baba njaa, unasema kweli kuna njaa, wakati wewe huku unakula katika uficho. Huu si uchungaji mwema. Au kwa mfano, katika parokia yetu kitu fulani kinatokea, kinatendeka, tunategemea baba paroko anatuongoza katika muono fulani na mtindo fulani, yeye anakuwa wa kwanza kukwepa na kukimbia. Wengi tuna huyu paroko inawezekana tumepewa si mwenyewe, tunahitaji ni paroko wa mtindo mwingine, si mtindo huu. Kumbe mnahitaji mtu wa kuwaongoza na kuwaelekeza. Pale penye shida tunaelekezana, mwishoni mnapata suluhu ya hayo mlionayo. Basi tuwaombee hawa wachungaji ambao Kristo anaona si wachungaji wema, waweze kuwa wachungaji wema. Tuiombee familia zetu ambazo tunategemea kuwa baba mzazi, mama, hawa ni wachungaji. Kondoo tulio watoto tukafuata miongozo yao na misimamo yao, waweze kutuongoza vema, waweze kuwa wachungaji wema, waweze kutenda na kutekeleza majukumu yao kadiri ya miongozo na taratibu zinazohitaji na zinazotaka. Tuombeane sisi wenyewe, kila mmoja katika wito wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kutekeleza wajibu zetu katika miito hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Wazazi, tusiwanyime watoto wanapoomba kuingia katika miito mbalimbali. Tusiwe wachoyo, tusiwe wabinafsi, tuliachie kanisa liweze kubaliana. Maana kuna wazazi wengine wanatamani kile alichonacho yeye hata watoto wote washike na kufuata hicho. Kama yeye ni mwalimu, anatamani watoto wote wawe walimu. Kama yeye ni mfanyabiashara, anapenda watoto wote wawe wafanyabiashara. Kama ni dereva hivyo hivyo, kama ni mfanyabiashara hivyo hivyo, na kadhalika na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu amegawa karama na vipawa mbalimbali kadiri yeye mwenyewe anavyopenda, na yote hii tumwachie yeye. Mtu anapohitaji karama hii, kipawa kile, chaji yule, atende kadiri ya wito wake, kadiri anavyosikia. Sisi tuwaongoze waweze kutekeleza hayo wanayotakiwa kuyatenda. Tuombe basi neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika Dominika hii ya nne ya Pasaka, Dominika ya Mchungaji Mwema, tunapoombea miito mitakatifu, ili Mwenyezi Mungu atusaidie nasi tuwe wachungaji wema, pia tuwe kondoo wema. Badala ya kuwa mbuzi wa kuruka huku na huku, tuwe watulivu, tukifuata sauti ya mchungaji huyu anayetuongoza, Kristo mwenyewe aliye mchungaji mkuu katika kondoo wake, katika sisi tulio kundi lake. Tumuombe neema na baraka za Mungu ili tudumu katika kutumikiana, tudumu katika kuheshimiana na tudumu katika utiifu huu na unyenyekevu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka tuupate. Mwisho mwishoni tuweze kufurahi na malaika na mwanakondoo aliyeketi katika kiti cha enzi, nasi tuweze kushika matawi na mitende kwa kushangilia huo utakatifu ambao wenyewe tunauchuchumilia hapa duniani. Wengine watadai tumeokoka. Hapa duniani hakuna kuokoka, ila kuna kuongoka ili tuweze kufikia huko tunakotakiwa tuokoke. Waliookoka ni hao ambao wameshika matawi, wameshika matende, wamechovya mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, na hivi wanafurahia na huyu mwanakondoo aliyeketi katika kiti cha enzi, na wanaimba haleluya mara nyingi na hosana. Hawa ndio walioshinda. Kumbe kwa mfano huo na sisi tuweze kuiga, tuwe wachungaji wema. Na hivi kuwa watakatifu kama hawa, kuwa wema kama hawa, haitegemei kutoka mbinguni ghafla. Lazima tufanye kazi kadiri tunavyoishi hapa duniani. Tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tujitolee kwa wengine, tuwasaidie wengine, na tutende karama na zile shughuli mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kuwa na kuhesabiwa kuwa miongoni mwa wateule wa Mwenyezi Mungu na kuwa miongoni mwa hawa wateuliwa wa Kristo
Ambao tutashiriki katika karamu hiyo ya Mwanakondoo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu. Ninasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu wapendwa, tunasikia sauti ya Yesu anayetuita kwa njia mbalimbali. Yesu anayetuita anatuumbia moyo wa kufahamu sauti yake. Tumuombe tukisema:
Ee Bwana Yesu, uliahidi kutupa uzima wa kweli. Tuwezeshe kuthamini uhai wa kila mmoja kama zawadi ya thamani kubwa uliyotujalia, Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, ulisema kwamba hakuna awezaye kutupokonya katika mikono yako. Ushike mikono yetu na kutuongoza kama ulivyoishika mikono ya Petro aliyetaka kuzama baharini. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, ulisema kwamba Baba ni mkubwa kupita vitu vyote. Tusaidie kutegemea zaidi msaada wa Mungu katika shida zetu, Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, uliye mchungaji wetu, usituache kamwe, bali utuokoe katika hatari ya kujitenga nawe, Ee Bwana. Ee Bwana Yesu, uwe mwanga wetu katika giza la mashaka yetu, uwe msaada katika shida, uwe kimbilio katika hatari, Ee Bwana.
Kimya kimya, kila mmoja aongeze maombi yake binafsi. Ee Mungu Baba, hayo tuliyotamka na ambayo kila mmoja ametolea nafsini mwake ni baadhi ya maombi tunayokuletea. Tunakushukuru kwa njia ya mwana wako aliyekuja kwetu awe kiongozi wetu katika mabonde ya shida na giza duniani hapa. Utusaidie tusiache kusikia sauti yake Bwana wetu anaishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima na milele.
Wakati huu watoto wako wamekutolea sadaka na zaka kutoka katika mapato yao, uwafungulie madirisha ya mbinguni na kuwamwagilia baraka tele. Barikiwe katika shughuli zao za kila siku, wapate amani katika ndoa zao na riziki halali katika familia zao. Ishi maisha ya upendo na msamaha kwa kila mmoja, waweze kupendana na kushirikiana wao kwa wao. Wabariki na kuwalindeni Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utujalie kufurahishwa daima na mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya siku zote za ukombozi wetu ituletee furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Hivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kuulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, na askofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Kwa wema, amani na umoja. Ili kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Tuombe. Ee Mchungaji mwema, ututazame kwa mapendo sisi kundi lako, upende kutuweka katika malisho ya milele sisi kondoo wako uliotukomboa kwa damu takatifu ya mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nawashukuru sana kwa kushiriki adhimisho la misa hii takatifu kikamilifu tangu mwanzo mpaka sasa. Asanteni sana kwa majitoleo yenu. Nishukuru sana pia Padre Owen Mahawa kwa kutuongoza katika adhimisho hili la misa takatifu. Kama mwenyekiti alivyosema, tunawashukuru sana TUMAINI MEDIA kwa kuwa nasi na kusali pamoja nasi katika adhimisho hili la misa takatifu. Asanteni sana, karibuni tena. Basi unaweza kusimama pale ulipo wakuone jirani zako. Waongezeni makofi tena kwa ajili. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tusimame kwa ajili ya kumaliza adhimisho la misa takatifu na kupata baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya.
Mfunge. Na msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, nawe msikilizaji wa Radio Tumaini, tuhitimisho la adhimisho la misa takatifu kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis, Dominika ya 4 ya Pasaka, Dominika ya Mchungaji Mwema ya kuombea miito. Adhimisho hili la misa takatifu limeongozwa na Padre Owen Mahawa anayehudumu Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa muda sasa akiwa masomoni, pamoja na paroko wa parokia hii Padre Sylvester Msemwa OSD, misionari wa shirika la Wakarmel. Wahudumu katika altare alikuwa Bliki Bernard, Emmanuel Ngungo, Rodini Venus na Paul Clestunis pamoja na Samuel Gunbati. Somo la kwanza lilisomwa naye Wilihima Mwacha na Richard Gaspar. Kwaya iliyotuimbia ni kwaya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda. Kinanda kikichezwa naye Emmanuel Mwadimila na kondakta ni Deogratias Sidoto pamoja na Agustini Luta. Kutoka Tumaini Television, mimi ni Frida Manga, mwenzangu ni Meki Makali, rubani wetu ni Paul Nisinyoni. Tunakushukuru, endelea kuitazama Tumaini Television. Tumsifu Yesu Kristo.